Daktari ako wapi? Daktari nakuomba, ako wapi daktari? Daktari tunakuomba. Daktari uongei, si useme tu kitu, nimesarenda.
Leo wana kwa nguvu na kwa habari wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, ukiniona daktari jua kila kitu kiko fresh barida. Na by the way, ndipo hakikishia kuwa daktari anazidi kukaza kamba ndio kila mtu mambo yawe sawa, because Rashid pia naona kabisa anaanza kucomplain kuwa daktari ameanza kufanya kazi yake polepole pole. Na daktari kwa kweli sio kweli, hizo ni vitu ambazo ni za porojo, na yeye daktari anajua vile anavyofanya kazi yake, na pia Rashid hawezi mharakisha because unajua kuna ule utaratibu ambao unafanywa na kila jambo. Shikamoo daktari.
Habari yako?
Salama sana daktari. Daktari Rashid ameanza complain kuwa kazi yako imekuwa slow sana na hajafurahishwa na vile umefanya kazi yake kwa muda uliopita kidogo.
Unajua mimi ndio najua vile nafaa kufanya kazi yangu. Unajua asiniambia labda nataka nifanye hivi, nataka nifanye vile. Mi nakuanga na utaratibu fulani katika kazi yangu, na nafikiri kwamba imebaki muda mchache sana kuweza kukamilisha hii kazi ya Rashid. Ni muda mchache ndio kukamilisha kila kitu, hela zake zirudi, sababu pia naona alikuwa na safari ya kwenda Marekani, aweze kurudi Marekani aendelee na shughuli zake, na kuna vitu yenyewe bado nataka nikamilishe kwa siku chache ambazo zijazo. Nataka hii kitu ikiwa imekamilika, sababu naona kuna vitu ambavyo nahitaji kufanya ili kila kitu kiwe sawa. Kwa hivyo siku ya leo kuna kazi nahitaji kufanya pande hii, ndio maana niko hapa. Wakati uliponipigia simu kaniambia daktari unahitajika hapa, nikasema acha nikuje nikamilishe mambo moja mbili, alafu ndio nijue the way forward.
So daktari, yule umesema Mamake Joy unamwadhibu mpaka ashike adabu yake.
Iwapo kama atafanya vile namueleza, mimi sina shida. Mimi ukiona nimefikia mahali pa kuadhibu, kupatia mtu adhabu, nakuanga na sababu yangu na ni kitu ambayo inaonekana. Hata ukiuliza watu ambayo wanaangalia hii kazi ambayo anafanya watakwambia ana deserve what she is going through. Unaona? So leo niko sehemu hii, na iwapo kama atakubali kufanya venye inafaa kukua, basi mimi ndamwachilia huru, mimi sina shida.
Okay. So daktari umesema tuende kule tuone vile mambo inakuwa.
Nataka mwende mjione nyinyi wenyewe.
Lakini daktari, kwa kweli umesaidia watu wengi sana ambao wako Marekani, wako Germany, wako Dubai, wako Qatar. Wengine pia wananipigia simu mpaka Lebanon, wanasema kazi yako ni nzuri kabisa.
Mimi hakuna mtu mwenye nimeifanyia kazi akalalamika ama akasema labda daktari kazi yako iko sawa. Mimi kila mtu ambaye anafanyanga kazi huwanga anakubali na kazi yangu, na watu wenye nishafanyia kazi tuseme 50% hatujawahi kutana nao one on one, hatujawahi kutana nao, lakini kazi yao nasema daktari, kazi iko sawa, kila kitu inakubalika, na hiyo ndio furaha yangu, sababu wakati mtu amesaidika sehemu, hiyo ndio furaha yangu.
Naona Joy kabisa, mamake Joy kweli anakapitia kabisa.
Nilimweleza kiupole, nilimweleza kwa upole kama mzazi, na akaona ni kama anafanya mzaha. Sasa ile ambayo anapitia ndio hiyo,
So, daktari, mbona uliamua umfanye kipofu na umtume sehemu hii aanze kuhangaika hivi?
Karibu anisaidie.
sababu sipendi watu ambao hawawezi kunisikiliza.
Ninasikia kuna watu wanaongea. Ni nani huyu? Ni nani huyu anaongea?
Joy, mamake Joy.
Yes, mwanangu ni nani?
Sawa, ushajua sauti yangu kabisa.
Ni nani? Ramo, habari yako?
Na usinishike shike.
Akiramu, ni habari yako?
Usinishike shike.
Mimi nimeishi hapa nikiteseka na kuambia. Daktari alikuja hapa akanifanya mimi kipofu, hata siwezi jifanyia chochote. Watu walinitoroka wote. Nilikuwa najaribu kutafuta kiatu, sijui iko wapi, sijui nisaidie hii kiatu. Natafuta kiatu, sijui iko wapi. Mwanangu, nakuomba tu nisaidie. Nimekuwa tu nikiteseka hapa. Niangalilie hii kiatu iko wapi? Mwanangu, mwanangu, nakuomba tu, nakuomba.
Kiatu haitakusaidia saa hii. Wewe the thing is unafaa uzungumze vile unarudisha 1 million ya mtu ukuwe sawa because kiatu haitakusaidia.
Aki, mateso imekuwa mingi sana, sana mwanangu. Nimeteseka, hakuna chenye sijafanyiwa. Mimi nimefika mwisho. Mimi nimefika mwisho kabisa kabisa kabisa. Kila mtu amenitoroka, hakuna venye naweza jifanyia mimi. Siwezi ona, siwezi fanya chochote, hata njaa niko na njaa. Kichwa inauma, kila mahali kunauma. Sasa hii ni kazi gani kusema tu ukweli? Hii ni kazi gani sasa? Kazi gani? Na nimesikia ukiongea, huyu ni nani? Huyu ni nani yako hapa?
Wewe ni daktari.
Huyu ni daktari. Daktari, nakuomba tafadhali. Aki nimekuwa tu mtu mbaya, lakini nakuomba tu nijaribu tu kunitibu, aki niweze tu kuona.
Kabisa, nimesarenda. Chenye unataka nifanye nitafanya sasa. Mimi nimesarenda tu kabisa. Daktari, nakuomba. Nakuomba, ako wapi? Daktari, ako wapi?
Daktari yuko hapa tu.
Daktari, tunakuomba. Si uongee tu daktari, nakuomba.
Daktari, hebu muongeleshe.
Daktari, nakuomba tu. Nitibu tu niweze kuona haki. Daktari.
Kitu ambacho nahitaji kusema siku ya leo ni kwamba
Nimeteseka, kichwa inaniuma, tangu hiyo wiki kipofu, macho kichwa tu imekuwa tu ikiniuma.
mimi sina matatizo na kusaidia mama. Jambo la kwanza, akiacha kiburi, mimi nitamsaidia, sababu hakuna mwanadamu ambaye afanyangi makosa.
Siwezi jifanyia chochote. Naumwa tu, naumwa kila mahali.
Mtu anafanyanga makosa na anarekebisha, lakini sasa shida yake anafanya makosa na anaongeza kiburi juu.
Naomba tu tafadhali tu nisaidie.
Unaona, sasa hapo unapata
Sijui kama amenionea hiyo kiatu yangu.
Kiatu ndio hii hapa. Hii inaguza guza hii.
Iko wapi?
Hii.
kumsaidia.
Najua sasa nimeteseka na kuambia mwanangu.
Unapata mtu wakati anapoleta kiburi katika upande wa daktari, unapata hata mimi mwenyewe kumsaidia inakuwa ni vigumu.
Nimeteseka sana. Kichwa inaniuma sana nakuambia. Naomba tu kutibiwa.
Lakini hapo kama angekuwa ni mama ambaye anajua kweli alikosa na anataka kusamehewa, mimi kazi ningekuwa nishakamilisha kitambo sana.
Sitawahi rudia tena. Sitawahi rudia tena, naomba.
Kwa hivyo mimi kitu ambacho naweza
Naomba daktari tu
Unaona vile
nikakueleza hapo,
nisaidie.
daktari
Naomba tu nisaidie, sitawahi rudia tena. Nimehangaika ya kutosha. Nisaidie tu daktari. Chenye nataka nifanye nitafanya. Kama ni pesa ya wenyewe nitarudisha.
uko na hizo pesa?
Nitarudisha.
Uko na hizo pesa urudi?
Nitatafuta, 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 nitatafuta hiyo pesa yote.
Kuna pesa ulisema ulikuwa umebakisha kwa banki, uko nazo?
Nitatafuta. Naomba tu nikue tu, unitibu tu nione tu, nitatafuta hiyo pesa. Na sitawahi shika pesa wenyewe tena. Juu ninateseka kabisa.
Pole.
Ninateseka kabisa, kichwa inaniuma sana. Daktari, nakuomba.
So unatakaje?
Mimi nataka tu anitibu niweze kuona ndio niweze kuwatafutia pesa. Daktari ako wapi? Daktari nakuomba. Ako wapi daktari? Daktari tunakuomba. Daktari uongei, si useme tu kitu. Nimesurrender. Chenye nafanya nifanye nita.
So unajua wewe unasemaga the same same thing kila siku daktari. Daktari huyu ametuzoea.
Hapana.
Anafikiri kuwa wewe haujui kazi yako.
Sitawahi rudia. Sitawahi rudia kabisa.
Unajua anafikiri wewe unafanya vitu kama mtoto mdogo.
Sitawahi rudia haki, naomba.
Aji ni vile tu una moyo wa huruma na wakati mwingine unahisi kuwa ni vizuri wasamee kidogo.
Sitawahi rudia, naumwa na kichwa.
Lamo, nataka kusema kitu ambacho nataka kufanya finalize, na kitu ambacho nahitaji hapa ni kitu moja tu.
Sitawahi rudia. Nakuomba tu daktari.
Aseme hizo pesa ziko wapi.
Naomba nisaidiwe maji ya kunywa.
Kama zipo nijue zipo. Hiyo ndio kitu nataka kujua.
Naomba tu nisaidie maji ya kunywa.
Si hakuna kitu nataka kusema. Leo sitaki kuongea vitu mingi. Aseme kama hizo pesa ziko, mimi nimrudishie hali yake ya kawaida.
Naomba tu. Ramo uko wapi?
Sina tatizo na hapo.
Ramo. Mwanangu Ramo uko wapi?
So mimi niko hapa na hakuna kitu.
Naomba tu maji ya kunywa haki.
Maji ya kunywa haitakusaidia.
Nakwambia niko na njaa, niko na kiu, kichwa inaniuma, siwezi jifanyia chochote. Sasa hii ni mambo gani kusema tu ukweli? Mi nimejuta, sitawahi rudia tena. Pesa ya mtu sitawahi gusa tena. Haki sitawahi gusa tu kitu ya mtu. Nakuomba tu daktari, tafadhali. Ako wapi? Daktari nakuomba. Uko wapi daktari? Daktari nakuomba tu nitibu. Nitibu tu niweze kupona.
Sawa, kuna kitu nafaa useme.
Hey.
Kuna kitu nafaa uzungumzie.
Hey.
Inafaa useme kama kweli hizo pesa unarudisha. That's what matters most.
Pesa ninarudisha mimi, pesa ninarudisha. Nimesema tu akisa nitibu tu nipone. Niweze tu kuona pesa na watafutia na pea Rashidi pesa yake, na mimi mambo ya kushika pesa wenyewe nimeacha kabisa. Kama naweza teseka venye nateseka, siwezi jifanyia chochote. Hakuna siwezi. Wacha tu nikae tu na shida zangu.
So unarudisha pesa.
Naomba tu.
Answer my question.
Nitarudisha. Nitarudisha pesa. Nitarudisha pesa, naomba tu. Ninaomba tu haki. Kai. Nakwambia kichwa inaniuma. Kichwa inauma sana. Ai. Naomba tu daktari.
Daktari. Me have a suggestion kuwa because amesema anahitaji kurudisha hizo pesa na sisi pia tuna roho ya binadamu.
Sitawahi rudia tena. Daktari nakuomba.
Wakati mwingine pia tunahisi kuwa ni kweli wanakosea sana mpaka wakati mwingine wafai kusamehewa, lakini I feel like it's good to umtengeneze tu, tumwache atafute hizo hela vile amesema azirudishe.
Sitawahi rudia tena. Nimehangaika tu sana. Nimehangaika tu sana. Daktari uko wapi? Nakuomba tu daktari, nakuomba.
What do you think, daktari?
Nakuomba daktari.
Unajua si mara ya kwanza kusamea mama.
Naomba tu daktari. Daktari uko wapi?
Si mara ya kwanza kumsamea.
Nakuomba.
Na mimi wakati naona mtu amesaidiwa kwa maisha yake, mimi inakuanga furaha yangu sana.
Saidie tu, uko wapi daktari? Nimeteseka ya kutosha.
Kwa hivyo
Naomba tu nisaidie.
Siwezi faulu kukaa hivi tena.
Naweza nikampatia nafasi moja,
Kama ni pesa nitarudisha.
naweza nikampa nafasi moja,
Kama ni pesa nitarudisha.
na sitampa siku ama masiku ama wiki, nitampa masaa machache tu.
Naomba tu, kama ni pesa nitarudisha daktari. Sitawairudia tena.
Nitampa masaa machache kama hizo hela zipo.
Naomba tu.
Leo sitoki hapa kama hizo hela hazijapatikana.
Nauma na kila mahali.
Unaona, hiyo hizo pesa najua zipo, hizo pesa najua zipo, na leo sitoki hapa kama hizo pesa hazijapatikana.
Daktari, simsikie tu ombi langu, nakuomba. Kichwa inaniuma, nisaidieni.
Kwa hivyo nitampatia muda mchache, nitamtengeneza, nitampatia.
Kichwa inauma tu, nisaidieni, nakuomba.
Leo sitoki hapa, nataka,
Natamani sana umtengeneze sasa aone tu angalau ajielewe, alafu from there wewe mwache aone vile atafanya. Sasa daktari, mimi mtengeneze sasa ikiwezekana.
Pesa yenyewe nimepeana, pesa ya Rashidi nitarudisha.
I think ni vizuri zaidi umtengeneze sasa ndio kila kitu kiwe sawa.
Pesa ya Rashidi nitarudisha, naomba tu.
ndio maana nimesema nitamtengeneza, lakini sitatoka hapa.
Naomba pesa ya Rashidi nitarudisha.
Okay.
Hata kama atapiga simu ama mwenyewe ataenda, sina shida hata mwenyewe akienda.
Nitarudisha pesa, naomba. Nakuomba tu.
Kitu ya maana nataka hizo hela zirudi.
Ai, kichwa inaniuma. Kichwa inauma sana daktari.
Sawa daktari. So wewe fanya makamuzi yako tukiwa hapa kwa kamera, live on camera, tuone vile mambo itakuwa.
Nakuomba tu. Nakuomba daktari, kichwa inaniuma sana.
Najua hamjaiona mara mingi nafanyanga vitu ambavyo
Naomba tu. Naomba tu nisaidie.
nafanyanga mambo ambayo
Naomba tu nisaidie.
mara kwa mara nasemanga mkae pembeni kidogo, lakini leo nataka kufanya kitu live.
Mwanangu, nakuomba ukaweze kunitetea kwa daktari.
Najua mtashtuka kidogo, lakini leo nataka kufanya kitu live.
Kama si umekuwa ukinitetea, si unitetee tu kwa huyu daktari yangu.
Sasa mimi kukutetea sio tatizo, wewe ndio ubadilishe mienendo yako.
Nisambadilisha mimi, sitawahi rudia tena. Hiyo kuumia nimeumia, sitawahi rudia.
Amka, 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 amka juu, mwambie amke juu.
Naomba tu unitetee.
Amka juu, daktari anasema uamke juu.
Naomba tu.
Daktari anasema uamke juu, jaribu.
Ako wapi? Daktari ako wapi? Daktari uko wapi? Ramo.
Daktari, mimi ni Lamo.
Ramo.
Daktari kwa side nyingine ya kushoto, mkono wako wa kushoto hapo.
Wapi? Na huku. Nisimame juu.
Piga magoti, piga magoti.
Nipige tu magoti na kuomba. Na kuomba. Na kuomba.
Uko tayari kurejesha hela?
Naomba tu. Mimi niko ready kuregeza hiyo pesa ya wenyewe. Nitaregeza yote. Mimi pesa ya Rashidi sitawahi shika tena. Kabisa sitawahi shika. Nimemwachilia afanye tu shughuli zake sasa. Nimemwachilia kabisa. Hey, macho inaniuma.
Sasa
Macho inaniuma huku. Hey, inauma macho. Hey, hey. Nasikia kisungusungu. Nasikia kisungusungu. Nasikia kisungusungu. Hey, nasikia kisungusungu. Hey, hey. Hey. Naona kama naona mwangaza juu.
Anasema anaona kama anaona mwangaza juu daktari.
Naona kama naona mwangaza juu.
Huyu ni kweli. Unaona kama unaona mwangaza, kwani uko unaona mwangaza?
Naona mwangaza. Nilikuwa naona giza.
Eh?
Sasa naona sasa naona ni mchana, si ni mchana?
Unaona mwangaza? Eh, ni mchana of course.
Naona mwangaza. Nilikuwa naona giza. Daktari ako wapi? Aki naomba tu niweze tu kuona kabisa. Naona sasa, naona mwangaza. Nakuomba tu daktari. Naomba.
Daktari, mtengeneza aone huyu ni kama cha muhimu zaidi arudishe hizo pesa.
Daktari. Aki nisaidie, ako wapi? Ako wapi daktari?
Daktari yuko hapa. Daktari yuko hapa.
Wapi? Wapi?
Ndio huyo hapa.
Daktari, naona mwangaza, nisaidie. Nisaidie sitawahi rudia. Nisaidie tu sitawahi rudia. Naona tu mwangaza mingi. Hey. Hey, kimungu ni mwema.
unaniona?
Hey. Naona
Unaniona?
hivi,
Unaona aje?
sijui ni kijiti, sijui. Naona kuna kitu hapa. Hapa. Hey. Hai. Woo! Woo! Hai. Ah! Ah! Hai. Hai. Hai.
Umeona vizuri sasa?
Hey. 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 Haki, asante. Asante.
Asante isaidi. The thing is ni hizo urudishe hizo pesa. Kusema asante isaidi.
Oi, oi. Asante. Daktari. Daktari nakuona sasa. Hai. Daktari, asante. Ramo. Haki, asante. Daktari, asante. Niko tayari kupeana pesa ya wenyewe. Hai.
Ulisema kuna 1 million ama pesa ngapi?
Hey. Hey, pesa niko nayo. Pesa niko nayo. Nitatoa, pesa nitatoa. Hai, sitawahi rudia hivyo tena. Nitatoa pesa.
Solomon,
Yes, daktari.
Nitatoa pesa.
Ndakupatia, ndampa masaa machache tu, leo sitoki hapa vile nilikuwa nimekueleza. Enda kama ni kwa bank, kama ni wapi ambazo hizo hela zipo, nataka uregeshe hizo hela hapa.
Pesa nitarudisha. Pesa nitarudisha kabisa, na sitawahi pesa, sitawahi kuchukua pesa ya wenyewe kabisa, sitawahi, sitawahi.
Nataka kuita Rashid akuje. Nataka niite Rashid akuje mpatie hela zake.
Hata kama ni kuita tu Rashidi asikie nikisema tu pesa yake namrudishia, mimi sina shida. Aitwe tu, kama anaweza kuja nimwambie pesa yake venye nampea na mambo ya pesa tumalizane. Mimi hii mateso sitaweza tena kabisa, sitaweza tena. Aki asanti, asanti, aki asanti, nashukuru.
Lamo.
Anyway, so daktari vile umesema wewe tumwache kabisa, yeye utashughulikia na I'm really happy because daktari umetia bidii zaidi. Na by the way, ukijaribu kuchukua pesa za mtu, ukijaribu kufanya kitu kibaya kwa mtu, daktari yuko hapa kukunyoosha.
Nimeteseka.
Daktari hachezi by the way. Daktari hachezi na mtu yote, atakunyoosha kabisa. For now what I'll say ni bye bye till next time. Na by the way, nyuma kama Mtumbadi sabisa na Mtumbadi ndio Traffic Book. Na wewe unaendelea kusema utawahi rudia.
Sitawahi rudia tena pesa ya mtu, sitawahi shika kitu ya mtu. Wacha tu niishi tu maisha yangu. Asante sana, nimeshukuru. Nimeshukuru kabisa. Maisha ya kukaa kama uoni, hakuna chenye unaweza jifanyia, kichwa mwili inauma, akitu asante.
Asante Saidi, ndio nakwambia lazima urudishe hizo pesa. Asante ndio iwe ya maana sana. For now what I'll say bye bye till next time.
Narudisha pesa.
Na by the way, follow Travika Book kwenye Instagram, Twitter, TikTok, mambo iwe ni yelele.
Narudisha pesa.
Bye bye till next time.